Fuatana nami katika chaneli hii ya Waza Upya Tube TV, chaneli ya kujifunza, katika kipindi hiki cha EFL kwa wazungumzaji wa Kiswahili, kujifunza tamaduni za nchi za Ulaya tukizilinganisha na zile za Waswahili. Leo tutazungumzia vipindi vya mwaka. Vipindi vya mwaka kwa majina mengine ni majira ya mwaka na nyakati za mwaka. Unapowaza kuhusu vipindi vya mwaka au majira ya mwaka au nyakati za mwaka, unapata picha gani akilini mwako? Bila shaka unafikiria kipindi cha mvua na kiangazi, yani wakati ambapo hamna mvua, au labda unafikiria joto na baridi. Je, wewe unapenda kipindi gani cha mwaka au majira gani ya mwaka au wakati gani wa mwaka? Basi leo tutajifunza kuhusu mada hii ambayo inaonekana kuwa rahisi lakini ni ya muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu tunatakiwa kuweza kuelezea majira ya mwaka katika mazingira tunamoishi kwa usahihi na kujiamini. Ukijifunza kuelezea vipindi vya mwaka, utajiamini wakati unaelezea kwa wengine pia. Japo somo hili litakufahamisha sana kuhusu vipindi vya mwaka nchini Tanzania na vile vya nchi za Magharibi, lisikunyime kuendelea kufanya utafiti mwingine pia. Kwa kawaida, tunazungumzia habari za vipindi vya mwaka na marafiki, familia na watu wengine. Tunazungumzia kuhusu vipindi vya mwaka wakati tunapotaka kulima, kwa mfano, kuandaa mashamba, kupanda mazao kama mahindi na maharage. Watu hupanda mazao katika kipindi sahihi cha mwaka ili wavune, kwani kuna hatari ya kutovuna kama hutopanda mazao katika wakati sahihi. Wasikilize wanafamilia hawa, mama na mwanae, wakiwa wanazungumzia kuhusu kupanda mazao. Nikisha kumaliza kusuka, uende dukani kununua mbegu ya mahindi kabla mvua hazijaanza kuanguka. Mbona bado mvua hazijaanza kunyesha? Si mwezi wa pili huu, masika mwezi wa tatu. Pia hawa ni wanandugu wengine wanazungumzia kuhusu kipindi cha kupanda ambacho ni masika, kwani hiki ni kipindi muhimu kwa Watanzania wengi ambao ni wakulima. Kaka mkubwa anasema, itabidi tununue mahindi ya mbegu, masika yanakuja. Mdogo wake anamjibu, kweli kaka, tena kabla hawajapandisha bei. Unapopata nafasi ya kukutana na wageni kutoka nchi za nje au kusafiri kwenda nchi za nje, wanaweza kukuuliza kuhusu vipindi vya mwaka katika nchi yako. Ninaamini kwamba utapenda kuwa na uwezo wa kuelezea majira, vipindi au nyakati za mwaka kwa watu hao. Picha ifuatayo inaonyesha wenyeji wa Tanzania wakiwa wanazungumzia hali ya hewa na wageni kutoka nchi za Ulaya. Mgeni anabainisha viashiria vya vipindi mbalimbali vya hewa katika nchi yake. Anasema, kipindi cha baridi Marekani, theluji hushuka chini na miti huwa kama imekauka. Kipindi cha kiangazi, miti hunawiri sana kama masika ya huku. Wenyeji wanajibu kwa kulinganisha hali ya hewa ya ughaibuni na ile ya huku kwetu Tanzania. Mwenyeji mmoja anaeleza tofauti. Mama hapa anasema, wacha we, wakati huku kwetu kiangazi ni balaa. Ninaamini kwamba ipo siku unaweza kukutana na marafiki au utapata nafasi ya kusafiri kwenda nchi za nje. Na pindi unapokutana na wageni, na hata si lazima wageni, hata marafiki, familia na ndugu watakapokuuliza kuhusu vipindi vya mwaka, basi utaweza kuelezea vipindi hivyo vya mwaka katika nchi yako, mkoani kwako au hata kijijini kwako. Unapozungumzia kipindi cha mwaka, unaweza pia kuzungumzia hali ya hewa. Kwa mfano, katika kipindi cha kiangazi nchini Tanzania, kunaweza kuwa na hali ya hewa ya joto na jua kali. Kipindi hiki cha kiangazi kinaweza kuwa na hali ya hewa ya baridi pia. Kwa mfano, mkoani Arusha nchini Tanzania, mwezi wa sita kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni kipindi cha kiangazi, kama sehemu zingine za Tanzania, lakini hali ya hewa inakuwa ya baridi. Kwa Marekani mambo ni tofauti. Baridi ni kipindi, na kwa lugha ya Kimombo wanaita winter. Na kipindi hiki mvua zinaweza kunyesha au zisinyeshe, lakini kwa ujumla baridi huwa kali sana. Theluji kama ile iliyopo juu ya mlima Kilimanjaro huanguka kama mvua. Na hii ndiyo tofauti kati ya ile baridi ya Tanzania na ile baridi ya Marekani, kwamba kwa Marekani kunakuwa na theluji, kunakuwa pia na baridi kali sana sana. Lakini ngoja nitoe pia angalizo hapa. Nimezungumzia kuhusu suala la mvua ya theluji. Tambua kwamba kuna tofauti kati ya mvua ya mawe, mvua ya theluji na mvua ya kawaida. Mvua ya kawaida ni kama ile inayonyesha Tanzania mara kwa mara na tumeshaizoea. Mvua ya mawe kwa Tanzania hutokea mara moja moja sana, hasa mvua ikiwa kubwa mno. Mvua ya mawe ni hatari. Mvua hii kwa kawaida ni maji yanayoambatana na vipande vidogo vidogo vya barafu, au kwa sehemu zingine za dunia inaweza kuwa vipande vikubwa vikubwa. Mvua hii ikikuangukia mwilini inaweza kukuumiza. Lakini mvua nyingine ni ile ya theluji. Mvua hii ni ya tofauti sana na haipo Tanzania. Kwa kawaida ni nyepesi kuliko hata ile mvua ya kawaida. Inapoanguka ni kama manyoya au pamba, na kama itakudondokea mwilini haiwezi kukuumiza na huyeyuka mara baada ya muda kidogo. Na kama mvua ya theluji ikinyesha nyingi sana, ndiyo tunapata utando mweupe kama ule wa mlima Kilimanjaro, na utando huu ndiyo tunaoita theluji. Na kwa nchi za Ulaya utando huu huzidi sana na kuwa kama mabonge mabonge makubwa au vifurushi vifurushi vikubwa vya theluji. Kwa Marekani na nchi nyingine nyingi za Ulaya, kuanguka kwa theluji katika kipindi cha baridi ni suala la kawaida sana, na theluji inapoanguka, kama nilivyosema, hutanda kila mahali, hupendeza na hung'aa sana, hasa wakati wa jua. Nitakusimulia kuhusu uzoefu wangu wa vipindi vya mwaka katika nchi ya Marekani, ambayo ni miongoni mwa nchi za magharibi au nchi za ughaibuni. Je, utapenda kuisikia? Basi kwanza tujifunze tofauti ya vipindi vya mwaka baina ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Ulaya, Asia na baadhi ya nchi zingine za Afrika. Nilianza kwa kukuuliza hapo awali ni picha gani unayoipata unapoanza vipindi au majira au nyakati za mwaka? Kwa kawaida Tanzania ina vipindi hivi: kipindi cha mvua za muda mrefu au mvua nyingi, na kipindi hiki kimezoeleka kama masika. Kipindi cha kiangazi kirefu au ukame na ukavu, na kipindi kingine ni kipindi cha mvua za muda mfupi au mvua chache, na kipindi hiki wengine wanakiita kipupwe. Na kipindi cha mwisho ni kipindi cha kiangazi kifupi. Nitaanza kuelezea moja moja. Kipindi cha kwanza kama nilivyotaja hapo awali ni kipindi cha mvua za muda mrefu, na kwa jina lingine tunaita masika. Kipindi hiki mvua kubwa hunyesha kwa muda mrefu. Mvua huweza kunyesha kwa siku nzima, wiki na hata mwezi. Mvua hizi zinaweza kuwa zina nguvu, yaani kudondoka kwa kasi, na wakati mwingine haidondoki kwa kasi, lakini haikatiki. Watu hutembea wakiwa wamebeba miamvuli yao, maana wanajua kuwa mvua hii haikatiki. Wakati huu pia ndio wakati ambao wakulima huweka mbegu za mazao mbalimbali ardhini. Mazao hayo ni kama mahindi na nafaka zingine. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho wakulima wanategemea mavuno mengi ya mwaka. Japo watu wanakipenda kipindi hiki na wanakiita cha neema, hasa wale wa vijijini wanaudhika na matope, utelezi na kunyeshewa wakati wote. Si kizuri sana kwa waendesha magari au wanaotembea kwa miguu. Kipindi cha mvua za muda mrefu huanza Machi na kuendelea hadi Aprili na kuishia mwezi Mei. Kipindi cha pili ni kipindi cha kiangazi kirefu. Kipindi hiki kinakuwa na ukame mkubwa, ni kukavu, hakuna mvua, kuna vumbi jingi sana, hasa sehemu zenye udongo tifutifu kama vile Arusha na Mbeya. Mikoa hii pia utakuta kuna baridi kali mno katika kipindi hiki. Lakini baridi hii kumbuka, si kama ile tunayoiona katika nchi za ughaibuni au nchi za magharibi. Pia kipindi hiki cha kiangazi kirefu, jua huwa kali wakati wa mchana. Wakulima na wafugaji hawakipendi kipindi hiki. Kwa nini? Kama utakumbuka, kwa sababu hawawezi kupanda mazao yao, na mazao ni muhimu kwa ajili ya chakula cha watu na cha wanyama. Watu wanaotembea kwa miguu na kuendesha magari katika barabara za vumbi, hasa sehemu za vijijini, pia hawakipendi kipindi hiki. Lakini sehemu za mijini hakuna madhara makubwa, kwani wafanyabiashara hasa machinga huwa na uwezo wa kuuza bidhaa zao bila hofu ya kuangukiwa na mvua. Kwa kawaida, kipindi cha kiangazi kirefu huanzia mwezi Juni na kuendelea mpaka Julai, Agosti, Septemba na kuanza kupotea mwezi wa Oktoba mwishoni. Kipindi cha tatu ni kipindi cha mvua za muda mfupi. Kwa jina lingine, kama tulivyosema hapo awali, kinaitwa kipindi cha kipupwe. Kipindi hiki kinakuwa na mvua za rasharasha, yaani mvua za hapa na pale na zisizo na msimamo. Mvua hizi huwa ni za muda mfupi. Kwa mfano, huweza kunyesha kwa masaa machache na kukatika. Huweza kuanguka kwa kasi sana na kisha kukata mara moja au kuwa manyunyu manyunyu. Wakulima hawaiamini sana mvua hii. Wengine hujaribu kupanda mazao ambayo watavuna ndani ya muda mfupi, kwani kipindi hiki hakidumu kama kile cha mvua za muda mrefu. Wengine huiacha mvua hii iende zake ili wasije wakapoteza pesa zao ikiwa hawatofanikiwa. Kwa kawaida, kipindi hiki cha mvua za muda mfupi huanza mwezi Novemba na kumalizika mwezi Desemba. Kipindi cha nne ambacho ni kipindi cha mwisho ni kipindi cha kiangazi kifupi. Kipindi hiki hakina mvua kama kawaida, jua huwa kali, lakini watu huwa na matumaini ya kupata mvua ya kweli, ile ya mwezi Machi niliyoitaja hapo awali. Kipindi hiki pia sehemu kama za Arusha na Mbeya hakuna baridi kali. Kwa kawaida, kipindi hiki huanza Januari na kumalizika Februari. Mwezi Machi, masika hurejea, wakulima hufurahi tena. Wanakiita kipindi hiki kipindi cha neema. Wanasema neema imerejea, baraka imekuja, na baraka hiyo ni mvua. Kama ikatokea kwa bahati mbaya, na wakati mwingine hutokea mvua hizi zikachelewa katika mwezi Machi, wakulima huanza kupata wasiwasi, wanahofia baa la njaa. Kwa kawaida watu wa Tanzania na hasa wakulima wanahusisha kipindi hiki cha kiangazi na laana au balaa. Kwa hiyo ukame ni balaa au ni laana au ni njaa. Ndiyo, wanaweza kuita majina yote haya mabaya kwa sababu wanategemea mashamba ili kupata chakula chao. Watanzania na wakulima wengi hutegemea mavuno ya mwaka kwa mwaka, na hivyo kama masika yatachelewa, basi kuna hatari kubwa ya watu kufa na njaa. Si hivyo kwa nchi za Marekani. Kwa nchi za Marekani watu huchukia mvua, na pia Wamarekani hawategemei mvua au mavuno ya mwaka kwa mwaka kwa ajili ya kupata chakula chao. Kwa kurudia tena au kwa kufupisha, tumezungumzia vipindi vinne vya Tanzania ambavyo ni kipindi cha mvua za muda mrefu, yaani masika, kipindi cha kiangazi kirefu, yaani ukame, kipindi cha mvua za muda mfupi, yaani kipupwe, na kipindi cha kiangazi kifupi.
Lakini tukitazama vipindi hivi kwa ujumla wake, tunaona kuwa tunaweza kuvigawa katika makundi makuu mawili. Makundi hayo ni kipindi cha ukavu, na hapa tunakuwa tunamaanisha kiangazi kile cha muda mrefu na kile cha muda mfupi. Na kipindi kingine cha pili ni kipindi cha unyevu, ambapo hapa tunamaanisha zile mvua za muda mrefu na zile za muda mfupi. Baada ya kuzungumzia vipindi vya Tanzania, sasa tuzungumzie vipindi vya mabara ya ughaibuni. Na hapa tutatoa mifano zaidi ya vile vipindi vya Marekani. Jiunge nami katika sehemu ya pili, na nitapenda kumalizia kwa kukukumbusha kuwa kujifunza lugha ya Kiingereza ni pamoja na kujifunza utamaduni wake. Lugha ya Kiingereza ina wenyewe na wenyewe hao wana utamaduni ambao unatofautiana na ule wa kwetu. Fuatana nami katika kipindi cha EFL kwa wazungumzaji wa Kiswahili kutoka hapa Tube TV, chaneli ya kuelimisha au kujifunza. Tafadhali share video hizi na Waswahili wengine wanaozungumza au kujifunza Kiswahili, watoto na hata wanafunzi. Walimu wa Kiingereza mpo? Kazi ni kwenu. Kufundisha Kiingereza sio kufundisha tu is na are, bali ni kufundisha pia maisha na mazingira ya watu wanaozungumza Kiingereza.